Nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumteua mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Msalala Hamisi Katimba kuendelea kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala. Ni miongoni mwa wakurugenzi ambao wanaendelea kufanya vizuri na wanaendelea kutuvusha. Leo bajeti yetu ya mwaka huu tunaoenda wa fedha zaidi ya bilioni 6.7, kitu ambacho Msalala tulikuwa hatujawahi kufanya. Lakini amekuwa mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye anatembea paka kwenye mageti usiku kuhakikisha anafuatilia ushuru, kitu ambacho mimi toka nimekuwa diwani sijawahi kumuona mkurugenzi anakesha usiku anafuatilia ushuru wa halmashauri ya Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niseme yanaweza akazungumzwa maneno mengi aidha kwa kutofautiana, lakini kwa nini Daktari Samia Suluhu Hassan tuendelee kumuomba kama baraza, mkurugenzi huyu tunamhitaji aendelee kutuvusha na kututumikia wana Msalala.
Fikia hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekwisha fikia asilimia 93. Ukichukua mapato ya ndani, mapato halisi ya ndani tumefika asilimia 98 ya makusanyo. Lakini kwa mapato lindwa yanayotokana na vyanzo lindwa tumefikia asilimia 53. Kwa hiyo jumla wastani tuko asilimia 93 kwa mapato yote. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, limetusaidia kuweza kulipa madeni mbalimbali ya wastaafu, watumishi na wazabuni. Tumeelekeza pia fedha kwenye miradi ikiwemo stendi ya Isaka iliyofunguliwa na inafanya kazi, pia kujenga uwezo wa waheshimiwa madiwani kwa kutumia ziara mbalimbali na warsha, kupitia ziara na warsha mbalimbali ndani na nje ya halmashauri ya Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa kipindi hichi pia kutokana na juhudi kubwa za makusanyo tumeomba pia bajeti ya ziada kiasi cha milioni 600 ambazo ni asilimia 40, na asilimia 40 imeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ambayo itatekelezwa katika halmashauri yetu ya Msalala. Lakini pia tunaomba sana ushirikiano kutoka kwa wadau wote, hasa katika zoezi la ukusanyaji wa mapato, ili lengo letu liweze kutimia na tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma kwa wananchi wa Msalala. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kupeleka fedha katika serikali za vijiji ambapo jumla ya milioni 8,800,000 tumezipeleka katika vijiji 44 na vijiji vingine 13 ambavyo vina shida kidogo ya vendor form tunashughulikia kuhakikisha kwamba fedha hizo zinaweza kuingia kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika kuboresha ukusanyaji wa mapato tumeweza kukaa na shirikisho la wamachinga wafanyabiashara kwenye magulio yote na masoko mbalimbali yaliyopo halmashauri ya Msalala, lengo ikiwa ni kurejesha na kuanza kutoza zile tozo za kisheria ambazo wanapaswa kulipa wakiwa maeneo ya magulio.
Mbalimbali, michango ya waheshimiwa wajumbe, mmeshauri halmashauri, niseme tu mkurugenzi, yote yaliyoshauriwa na waheshimiwa wajumbe, basi kama ulivyosema, iwe sehemu ya utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku.
Hivi tuko katika kipindi cha kurekebisha bajeti zetu, na tukiangalia hapa Msalala tunakwenda vizuri sana katika ukusanyaji wa mapato kama alivyosema mheshimiwa diwani wakati akiwa anachangia kwamba tuko kwenye asilimia 90, lakini nikiangalia kwa mwenendo wa mapato ni kama tumebakiza kama milioni 80 kuhakikisha kwamba tunakuwa tumefikia bajeti yetu kwa asilimia 100, na tuna mwezi mmoja ambao umesalia wa mwezi wa 6, na iwapo tutafuatilia vizuri yale madeni yetu ya ushuru wa huduma kama alivyosema mweka hazina, tuna makampuni kama 19 ambayo yanadaiwa.